Ukraine imefanya shambulizi zito la ndege zisizokuwa na rubani ndani ya Urusi katika mkoa wa Belgorod na kuua karibia watu 9. Shambulio la ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine kwenye jengo la ghorofa katika mkoa wa Belgorod nchini Urusi limemuua mtoto wa miaka 9 na kujeruhi mwanamke na mtoto mchanga, lakini pia imejeruhi wengine na kuua 9 wengine katika eneo hilo. Hii ni kwa mujibu wa gavana wa mkoa wa Belgorod Vyacheslav Gladkov, alisema siku ya leo ya Jumamosi. Katika kijiji cha Mainski, kutokana na shambulio la ndege isiyokuwa na rubani kwenye jengo la ghorofa, jambo baya zaidi lilitokea. Mtoto wa miaka 9 alikufa. Mama wa mvulana na mtoto wa pili wa miezi 7 ambao pia walikuwa ndani wakati wa shambulio hilo walijeruhiwa. Msichana aliyepata mtikisiko alipelekwa na timu ya huduma ya matibabu ya watoto katika hospitali ya mkoa ya watoto ya Belgorod, na msaada wowote unaohitajika unatolewa kwa majeruhi, Gladkov alisema kwenye ukurasa wake wa Telegram. Ukraine imekuwa ikituma ndege zisizokuwa na rubani na makombora nchini Urusi karibu kila siku tangu ilipoanzisha mashambulizi yake mwanzoni mwa Juni mwaka 2023. Umoja wa Mataifa ulisema Agasti mwaka uliopita kufuatia shambulio la ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya Moscow kwamba hautaki kuona kulengwa kwa miundombinu ya msingi ya raia. Maafisa wa Urusi walikashifu mara kwa mara mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine dhidi ya miundombinu ya kiraia kama vitendo vya kigaidi vinavyoangazia hali ya uhalifu ya utawala wa Kiev. Hata hivyo, Urusi inadai kwamba usiku wa Jumamosi ulinzi wa anga wa Urusi ulidungua ndege zisizokuwa na rubani 37 za Ukraine kwenye maeneo ya Urusi, Wizara ya Ulinzi ilisema katika taarifa yake. Usiku wa kuamkia leo, wakati wa jaribio la serikali ya Kiev kufanya mashambulio ya kigaidi kwa kutumia ndege za aina ya ndege zisizokuwa na rubani kwenye shabaha kwenye eneo la shirikisho la Urusi, mifumo yetu ya ulinzi wa anga ilikuwa kazini, iliharibu na kunasa karibia ndege zisizokuwa na rubani 37 za Ukraine, wizara ilisema. Aidha, wizara hiyo iliongeza kuwa ndege hizo zisizokuwa na rubani 12 zilipigwa risasi zikiwa juu, lakini pia 12 zingine katika wilaya ya Krasnodar, 7 juu ya mkoa wa Bryansk na 5 katika mkoa wa Oriol na 1 juu ya bahari ya Azov. Urusi imesema kwamba itaendelea kufanya mashambulizi katika ndege zisizokuwa na rubani za nchi ya Ukraine ikiwa zitaendelea kufanya mashambulizi ndani ya ardhi yake. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba itatoa majibu makali katika wakati sahihi ambapo taifa la Ukraine limeamua kurusha makombora ya masafa marefu hadi katika ardhi ya Urusi kwa kutumia makombora yaliyotoka nchini Marekani ya ATACMS na yale ya Storm Shadow yaliyotoka nchini Uingereza. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel hii, lakini kubwa ni juu ya vifo vya watu 9 kutokana na mashambulizi ya ndege isiyokuwa na rubani uliotokea huko nchini Urusi katika mkoa wa Belgorod, ambapo wakati huu nchi ya Urusi imetoa taarifa hiyo ikisema kwamba mpango wake kwa kipindi hiki ni kuhakikisha inatumia ulinzi wake ulio imara kudungua ndege hizo zisizokuwa na rubani, lakini pia na hata makombora yaliyotoka katika mataifa ya magharibi, lakini zaidi ni kulipiza kisasi ambacho imedai nchi hiyo. Basi endelea kuwa nasi kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Naitwa Adamu Hussein.